Mkasa wetu ule wa kutisha ambao umeikuta familia hii ya Mama Hadija, na sasa hivi tuko na mwanaye Hadija ambaye amepotea kwa muda mrefu sana, tumekuwa hatumuoni, na sasa hivi tumefanikiwa kuweza kumpata. Basi tutaka kuweza kuzungumza mawili matatu. Tumesafiri mpaka huku aliko Ngende huku. Not Ngende, Mwanalumango. Ngende ni kwa yule hasimu wake Mwanalumango, na tumekuja huku kwa ajili ya kuweza kupata mawili matatu. Dada Hadija, habari?
Salama, vipi hali?
Salama, habari ya muda?
Nzuri tu.
Dada Hadija, tumekuwa hatukuoni muda mrefu sana, shida ni nini?
Naumwa ndugu mtangazaji, naumwa.
Unaumwa nini?
Ah, mauzauza tu, hata sielewi nachoumwa.
Mauzauza.
Mauzauza tu ana yamenitokea tokea. Ah, sielewi hata kidogo.
Mara ya mwisho dada Hadija tulikutana pale kwa Mama Salama ukiwa unataka kwenda kanisani. Na safari hii hatukuoni tena, shida imekuwa ni nini?
Shida ndo kama hivyo ndugu mtangazaji. Mauzauza yalizidi kunitokea. Baadhi yale niliwaelezea, mara nikilala naona yani watu wanakuja wananiita, yani ikawa ni yani heka heka tu, usingizi wangu ukawa ni wa shida kuupata. Yaani hata pale ukweni wenyewe ndo nilikuwa naendelea nikajua labda msaada utapatikana. Nikaona nazidi kuzidiwa. Wakinifanyia maombi ndo kabisa usiku yani nakosa usingizi, yani sina laki ukweli.
Aha. Huna raha. Na nini ambacho kilikuwa kinakuuma sana?
Yaani kilichoniumiza mimi zaidi usiku nikilala hivi mauzauza yanakuja. Yaani kama kuna siku ambaye ya mwisho mpaka nikashindwa kuvumilia, nikamwambia mama, hapa too much, nimekubali. Nipeleke popote. Nililala usiku nikawa kama vile naota, kumbe si ndoto. Ni kweli. Yaani kuna watu kama watatu, kiongozi wao alikuwa Mama Hasani. Mama Hasani ndo alikuwa kiongozi wao kabisa, yuko mbele, nimemuona kabisa. Sasa yani mimi kama naoteshwa, lakini yani ni kweli. Nikawamuona yule mama akawa anakuja anataka kunikaba. Umeona? Nikakosa kabisa pumzi na mfukuza hivi, lakini sauti haitoki.
Okay.
Haitoki hata kidogo. Nikashtuka, nikaona kweli vimvuli ndo vinaondoka. Nikaona hapa nitakuja kufa. Ngoja tu nikubaliane tu na mama.
Okay. Sawa, kwa hiyo ukaona kama kutakuwa kuna shida hapa, bora tu ukubaliane na mama. Na ulivyokubaliana na mama, mbona uliondoka bila kuaga kule juu kwa kina Latifa? Shida ilikuwa ni nini?
Niliondoka kwa sababu mama nilishamwambia mimi mama, umeona? Nilishamwambia bwana, mimi mama naona pale kila ninapozidi kukaa hamna chochote kinachoendelea. Akaniambia wewe subiri. Nani kuna siku nani tutaondoka na usimuage mtu yoyote pale. Kweli mimi siku baada ya kuona mauzauza ya kesho yake nikalala tena usiku, mama akaja akanichukua akaniambia hebu tuondoke. Hamna kumwaga mtu yoyote kwa sababu wao wenyewe hamna maombi yao ni ya uongo tu. Hakuna nabii hata wanaomwendea ni wa ukweli. Kwa hiyo mimi nikaondoka tu na mama kweli. Nimeondoka bila kuaga kweli.
Aha. Na mliondokaje sasa hapa Dar es Salaam mpaka kuweza kufika huko Ngende Mwanalumango? Yaani nimekalili sana ili neno Ngende kwa sababu ndio huko kwa Mama Hasani. Mliondokaje mpaka mnafika huko Mwanalumango?
Kuna chombo chetu, ofisi wetu, kuna ofisi ambayo huwa mara nyingi tunamtumiaga kwa safari ndefu ndefu kidogo. Safari za kwa hapa hapa mjini za kwenda kuanga tunaenda tu wenyewe hivyo. Lakini kwa safari ndefu ndefu huwa tunatumia huyo ofisi. Tukapanda mimi na mama kweli mpaka tukafike huko Ngende.
Kwa hiyo mlipanda fisi aisee.
Tumepanda mpaka hapa unavyoniona, ndio tupo bado huko. Na malizia malizia tiba kwanza, maana naumwa ndugu mtangazaji, yani naumwa toka nilivyofika. Alijaribu kuja kunitest tena mama Hasani, lakini huku hakuweza, alishia tu huko nje akaondoka. Lakini hakufanikiwa kabisa kunigusa wala kunifanya chochote.
Okay, na ulienda wapi sasa huko Mwanalumango? Umeenda kanisani au umeenda kwa mtaalamu?
Mwanalumango mimi sikuenda kanisani. Mama kanipeleka huko kwa kuna chimbuko langu kwa la mzimu. Kwa sababu yani inabidi tu nikubali. Yaani nilipingana na hii, kumbe mizimu naye ukikeuka ambapo yani unavyotaka wewe kweli na yenyewe inachangia. Kwa hiyo hapa kidogo mizimu naye imenitingisha na Mama Hassan naye ndo kapitia hapo hapo kuniumiza zaidi.
Lakini bahati nzuri mama nilivyomuelezea kaniwahi, tumefika hapa sasa, tumeshaingia huko ndani. Ehe, kwenye mizimu wenyewe huko mapolini huko ndani ndani, kama kuna liandaki fulani hivi ndio tukaingia, wakanipa wakanifusha fusha, kuna majani fulani ya mafusho wanaita mnunganunga, ehe, sijui nani mlunga mkulu, yote nimewekewa mimi, nimefushwa hapa lipo, nimepikwa, nimechemka, nimewekwa kwenye pipa kabisa, wakaweka hiyo milunga mkulu si nini vyote, nikatumbukizwa. Yani huwezi amini, chini kuna moto, pipa limebandikwa na linachemka, mimi nipo ndani ya pipa, yani sijaungua hata kidogo, ndugu mtangazaji. Yani ni kitu cha ajabu sana.
Umechemshwa kwenye pipa.
Nimechemshwa, yani mtu yote mimi hapa sasa hivi haniwezi, namalizia tu dawa nirudi mjini kapambane sasa.
Okay, na huyu mama Hasani ambaye anaonekana kuisumbua sana familia yenu, wewe pamoja na mama mnachukua jitihada gani kuhakikisha kwamba anakoma kwa hiki kitendo anachokifanya?
Yaani mimi na mama tutashirikiana. Si kwa sababu sasa hivi kuanga si tumeshaacha. Kiukweli kusumbua watu wasiokuwa na hatia tumeacha. Ila yeye mama Hasani bado anataka kutuendelea kutufatafata. Sasa hivi sisi tutashtakia mizimu, tutapiga magoti kabla tujaondoka. Tutapiga magoti, tutaiomba tunavyotaka sisi. Kwa hiyo wao sasa hivi watashughulika na yule mama.
Unajua hiki kisa mimi nashindwa kukielewa. Naona kama ni movie hivi. Mara mtu amekwenda kanisani, mara mtu amekwenda kwa not kwa wachungaji, kwa mizimu. Kwa nini mtu usibaki na mtazamo mmoja? Na wewe tulikuona kanisani na kwaya ulikuwa ukiimba kabisa. Sasa hivi umeacha kuimba mapambio, umerudi tena kwa mizimu. Hamuoni kama mnatuchezea akili hapa?
Manabii wenyewe naona kama wa uongo wamekuwa wengi. Yaani hata sijui nabii wa ukweli ni nani. Naona nabii wa ukweli labda ni mimi mwenyewe na nafsi yangu. Lakini sio nafsi ya mtu ndio iniombee mimi nipone bila mwenyewe kujiombea, hapana. Au bila mwenyewe kujiweka sawa, hapana. Kwa sasa hivi unakuta makanisa mengi yaani wanaongoza sana labda ni pesa. Yaani unaweza ukaombewa na mchungaji akaomba mchana ki usiku naye anakuwa na mambo yake ya ajabu. Ehe. Kwa hiyo bwana, sasa hivi kila mtu imani yake itakayemponya.
Kwa sasa hivi kila mtu imani yake ndo inapaswa imponye. Na wewe umesimama katika mtazamo huo, imani yako ikuponye, sio imani ya mtu mwingine.
Ni kweli, yani mwenyewe tu sasa hivi nijitetee mwenyewe. Lakini fulani anitetee au wewe ndugu mtangazaji ukae hapo uniombee usiku na mchana. Alafu ukitoka hapo unaenda kufanya mambo ya kijinga. Utakuwa umefanya nini sasa pale? Natakiwa uwe na imani ya kutosha. Sasa naona sasa hivi makanisa mengi hawana imani hizo kiukweli.
Sasa kama imani yako ndo ikuponye, mbona wewe umeenda kuchemshwa kule? Si unaona unaponywa na imani ya watu wengine?
Sasa kule si ndo nilikozaliwa mizimuni, wala kule si tu yani kule tunatumia sisi madawa na imani sawa, lakini madawa ndo naifanya kazi zaidi, mimi naamini hivyo.
Okay. Sawa. Sasa hivi tunaambiwa umeshaanza kujisikia vizuri kiasi. Na vipi mama, yeye hakuweza kupigwa juju labda akaumwa?
Mama hapana.
Yeye ni koma.
Yeye hamuwezi.
Na huyu mama Hasani sasa, unadhani kwa nini ameamua kufanya hivi? Kuna kitu gani haswa ambacho mmemkosea kibaya zaidi mpaka anaamua kufanya hivi?
Mama Hasani mimi naona kama anataka kulipisha kile kisasi ambacho mama alichomfanya huyo mume wake ambaye ni mtoto wake. Lakini hata hivyo anavyofanya hivyo anakosea, kwa sababu kipindi wamejadiliana yeye na mama kutaka wao umeutajiri yao, mimi sijakuwepo, mimi wananionea, umeona. Kama walishakubaliana wangemalizana tu wenyewe, lakini sio kuniingilia hadi mimi kuniumiza kiasi hichi. Sijapenda alichokifanya
Si naomba msamaha, lakini mambo ni ya kuomba tu msamaha yanakwisha. Kwa nini mama asiende kuomba msamaha?
mamangu mimi. Sasa si kosa la mkwewe. Kama walipatana wenyewe sijui utajiri wa kwanza nani wa pili nani. Sasa yeye kwa nini anataka kumuovertake mwenzi na kati walishayapanga mambo yao? Maana ukishaenda kutia nia bwana sehemu fulani, bwana mimi nataka kitu fulani, nataka kitu fulani. Wa kwanza nitakuwa mimi. Wa kwanza tabaki kuwa wa kwanza vile vile. So baadaye tena unakuja kugeuka inakuwa haipendezi.
Okay, sawa. Vipi? Wewe una mtoto?
Mtoto wangu yupo, si nilizaa kule kwa nani, kwa Juma.
Aha.
Yupo wa kiume.
Vipi sasa? Wewe umetoroka peke yako na mtoto umemwacha, kwa nini?
Kwao kule hawatozuru chochote, ile ni damu yao, sio damu yangu mimi.
Haya, mtoto sasa hivi anakwenda kanisani na bibi yake, wewe unakwenda kwenye mizimu.
Na mama. Yaani mtoto bibi wa huku kanisani, bibi wa huku kwenye mizimu. Hauoni kama unamchanganya mtoto hapo?
Hata simchanganya, akikuwa mwenyewe atajua mwenyewe aende wapi sasa. Ila kwa sasa hivi kwa sababu mtoto mwache wampeleke peleke.
Haya. Kwa mtazamo wako wewe, bora kipi? Kanisani, mizimu?
Mimi naona kama sasa hivi nibaki tu kwenye mizimu. Kwa sababu mimi nishazaliwa uzimuni bwana, mizimu inatesa wakati mwingine. Hapo wenyewe umeniambia ukikeuka tena. Sasa ndio utakuwa yani tutakutusha na uganga ndani yake, yani utakuwa una mbuyu. Hivyo mbuyu mnamjua?
Hapana.
Mbuyu amumjui. Ngoja nikuelekeze. Mbuyu ipo hivi, mtu ambaye alikeuka masharti ya kule, hataki kuwa na wale, anakuwa anatembea pekua, hapaki mafuta, haogi na sabuni, hachukui kioo akajitana, sio akajipodoa. Hiyo hakuna. Yaani unabaki kama tu mzimu wa nje ambao yani unatembea pekua, hata safari ikiwa mbali gari uruhusiwi kupanda, unatembea kwa miguu.
Aha.
Nitaweza mimi?
Hapana.
Aka.
Okay, sawa. Na mama tayari amekwisha kutubu hivyo, na kuna muda tuliona kuna misukule ambayo imetolewa na mama Hasani alisema kuna mingine imesalia ndani. Vipi? Ni habari za kweli au alikuwa anamzushia tu?
Anamzushia, hamna hata ilobaki ndani.
Hamna lobaki.
Hamna. Ni ile ile tu basi. Na ile ile walishirikiana naye mwenyewe, sema kajiosha tu mama Hassan.
Aha, sawa sawa. Na mara nyingi tunasema mzazi atakapofariki anarithisha mali kwa wanawe. Umejiandaa kuweza kurithi mali za mama?
Si mamangu ndalisi. Si mali, umezungumzia mali, si ndio? Mali nitalisi.
Kama nyumba yake hivi utairithi.
Nalisi kila kitu nalisi.
Mashamba yake tunayaona hapa Mwanalumango utarithi.
Nitalisi, nitalima mimi.
Vipi? Ndumba anazozimiliki utarithi?
Mamangu sasa hivi mbona Nzumba kaacha, ndio maana kwambia hivi sasa hivi tuna mizimu. Ila kwenye mizimu nitaendelea kwa sababu si ndio mila zetu.
Yeah.
Lakini mambo ya kurukaruka sasa hivi tumeshayaacha.
Sasa mnaachaje na umekuja Mwanalumango na fisi?
Si ndio usafiri wa, yani wa fisi sio kama ni wa uchawi. Amba fisi ni wa mizimu, tumetumiwa kule kwenye mizimu jamani, usafiri huo unakuja.
Yeah. Hivi kwa nini usingepanda usafiri wa kawaida ukalipa nauli tu? Mwanalumango sidhani hata kama 5,000 inafika, ni kaela kadogo sana. Kwa nini usingelipa hako tu mpaka upande fisi?
Sasa ndugu mtangazaji, naumwa, nimeshalogwa. Unafikiri kuna usafiri wa gari tena hapa mtu nishalogwa? He, sikwambii mtangazaji nani nakwambia hivi, yani hiyo ni siri yangu, lakini kudokeze tu. Yani alinitia hata yani kama majipu fulani hivi. Kwani unafikiri ningepanda gari kwa matakoni ningekaje? Si bora farasi wetu huko aka wa baridi unamkalia unataka kidonda hata kimoja kinachokusumbua.
Kwa sababu vile ni vidonda vya kichawi.
Ya kichawi.
Kwa hiyo vina tabia vinatakiwa vitibiwe kichawi pia. Okay, mlitumia dakika ngapi kwenye huyo fisi mpaka mnafika hapo Mwanalumango?
Dakika tena sekunde tu 10 sijui zile nakumbuka 10.
Fasta tu umefika. Kwa hiyo ulimkalia fisi ukashikilia mashikio au ni nini ulishikilia?
Yule fisi sana anakuwaga kuna vidude fulani walituwekea wenye kama vipembe fulani hivi ambavyo ndo mama kakaa, mimi nimemkumbatia mama yangu aka mama yangu ndo dereva hao, tumeondoka.
Fasta tu. Aya, sasa hivi umeanza kupona. Wakati wa kurudi vipi? Tutarajia utarudi na basi au utarudi na fisi tena?
Mimi naona sasa nitarudi kwa njia ya kawaida kwa sababu nitakuwa vile yale madude alioniweka yule mama nimeshapona. Kwa hiyo nitarudi tu kwa njia ya kawaida. Nilishindwa kwa sababu aliniweka madude huku.
Okay, sawa. Sawa, tunavyoelekea mwishoni, unatarajia kurudi lini?
Natarajia kurudi siku mbili hizi. Nitawasikiliza mambuyu wenyewe kule watakaoniambia wale wazee wa kongwe wa kule. Ehe, wakiniambia bwana ushapona upo ngangali mtu yote akugusi narudi.
Okay, neno moja kwa mama anayesumbua sana familia yenu, mama kutoka Ngende, Mama Hasani, unamwambiaje?
Mimi nakwambia Mama Hasani ujipange kwa sababu ushachokoza vitu vingine ambavyo havichokozeki. Wewe unatumia uchawi zaidi, sisi tunatumia mizimu zaidi. Unajua mizimu ni ambaye yani mizimu chimbuko kabisa. Sasa wewe unaenda kwa waganga. Umeona? Sasa kama unaenda kwa waganga sisi tunarudi kwenye mizimu kabisa yenyewe. Kwa hiyo sasa hivi Mama Hasani hutoweza kunigusa. Nimepikwa kwenye pipa linachemka na moto, ushawahi kuona hiyo Mama Hasani? Kaa tayari.
Sijaelewa kwamba Mama Hasani anaenda kwa waganga hana uchawi wake. Kuna tofauti kati ya uchawi kwa waganga na uchawi wa kwake mwenyewe kama ambavyo tunaona wa mizimu.
Sasa Mama Hasani alivyokuwa anaendaenda kwa waganga mara nyingi, si ndio akaomba na uchawi akanunua. Sio, ushanielewa? Kanunua. Sasa sisi hatujanunua.
Nyinyi konki.
Sisi ni chimbuko kule.
Kitu cha familia.
Ehe, ambayo familia ni endelevu. Sasa yeye Mama Hasani kaenda kaona oh, kanunua. Na uchawi wa kununua upo, hela yako tu. Ukienda bwana nataka uchawi mwezi wa kilo 7 unapewa, wa kilo 8 unapewa. Ehe.
Wanaupima kwa kilo.
Sasa yeye Mama Hasani sikaenda kununua. Sasa sisi hatujanunua, si ndio chimbuko. Hata nitakayemzaa baadaye atakuwa huko huko. Huyo nilomzaa.
Ana uchawi wa kukopa.
Ehe. Kwa hiyo nilomzaa inawezekana baadaye akawa huko huko. Kwa sasa hivi kwa sababu bado mdogo siwezi nikamkabidhi. Ila mmoja akijitambua ndo naye ataingia kule kule.
Okay, sawa.
Hataki asitaki.
Sawa, sekunde chache tunavyomaliza, unalizungumziaje bifu la mama yako na mama Hasani? Unawaambiaje hawa watu waweze kurudi kama zamani au waachane au wawaje? Sema kidogo.
Yaani mimi nachotaka kumshauri Mama Hasani na mama, kama vipi haya mambo wayamalize tu, waelewane kama zamani ili yaishe. Lakini kama Mama Hasani.